Siku hii ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana, unisamee makosa yangu, unisamee uovu wangu na dhambi zangu zote na machukizo ambayo Bwana nimekuchukiza kwa sababu ya mwenendo wangu mbaya, kwa sababu ya matendo yangu mabaya, kwa sababu ya dhambi niliyoishi kwa muda mrefu. Ninainua mikono yangu, ishara ya kusalenda mbele zako, ishara ya kusema ndiyo Bwana,
Ninainua mikono yangu, ishara ya kusalenda mbele zako, ishara ya kusema ndiyo Bwana, yatawale maisha yangu, uniongoze, maana imeandikwa, sote tumekutenda dhambi, hata tukapungukiwa na utukufu wako, bali tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutuondolea hatia zote, uovu wote, makosa yote na machukizo.
yatawale maisha yangu, uniongoze, maana imeandikwa, sote tumekutenda dhambi, hata tukapungukiwa na utukufu wako, bali tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutuondolea hatia zote, uovu wote, makosa yote na machukizo. E Bwana, mimi mwanao naja mbele zako, ninajutia dhambi zangu, makosa yangu, uovu wangu na kila lililo baya, iwe nimelitenda, iwe nimelinena, ama nimeshiriki kwa namna yoyote, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, Na jina langu leo ulifute katika kitabu cha hukumu, bali uliandike katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha uzima wa milele, kama ambavyo imeandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
E Bwana, mimi mwanao naja mbele zako, ninajutia dhambi zangu, makosa yangu, uovu wangu na kila lililo baya, iwe nimelitenda, iwe nimelinena, ama nimeshiriki kwa namna yoyote, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Na jina langu leo ulifute katika kitabu cha hukumu, bali uliandike katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha uzima wa milele, kama ambavyo imeandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Mkaribieni Bwana, naye atawakaribia ninyi.
Mkaribieni Bwana, naye atawakaribia ninyi.
Leo ninampinga shetani na vibaraka wake wote na watendakazi wake wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo ninampinga shetani na vibaraka wake wote na watendakazi wake wote
Ewe shetani, ewe kuzimu na wachawi wako na watendakazi wako, na kuagiza sasa hivi, na kuagiza sasa hivi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia mwili wangu. Leo nimetambua aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Nimetambua ulipata uhalali wa kuushikilia mwili wangu kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya uasherati, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya dhambi. Imeandikwa, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Leo nimeifahamu kweli, leo nimeifahamu kweli katika jina la Yesu. Nimeifahamu kweli leo. Imenipasa niwekwe huru, imenipaswa niweke huru, niwe huru leo, niwe huru leo kutoka katika utumwa wa shetani, vifungo vya shetani, vifungo vya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo mikataba yake inavunjika, leo mikataba yake inavunjika, maagano yake yanavunjika katika jina la Yesu, kama ambavyo imeandikwa na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza yenye kunena mema kuliko ile ya Habili, kuliko ile ya Habili. Leo, leo maagano yao, maagano yao nayavunja leo, nayavunja leo, nayavunja leo. Mwili wangu uachiliwe, mwili wangu uachiliwe, kwa maana mwili huu ni viungo vya Kristo, ni viungo vya Kristo. Ewe roho ya ukahaba, ewe roho ya uasherati, ewe roho ya uzinzi, na kuagiza leo, na kuagiza.
Yangu. Agano liloweka na baba, agano liloweka na mama, maagano ya waganga, maagano ya waganga leo ninayavunja, leo ninayavunja katika jina la Yesu. Na kila roho ya uzinzi, na kila roho ya uasherati, na kila roho ya zinaa leo inaniachia. Achia mwili wangu, kwa maana mwili huu ni viungo vya Kristo, ni viungo vya Kristo. U nani wewe mwenye kuvishikilia viungo vya Kristo na kuondolea uhalali leo, na kuondolea uhalali sasa hivi? Unaachia miguu yangu, unaachia mikono yangu, unaachia kizazi changu, achia kizazi changu, mashetani wote, majini wote, majoka yote, katika jina la Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, unaachia mwili wangu, achia maisha yangu, achia.